Leo hii siku ya miliki bunifu duniani hapa Dar es Salaam kupitia BRELA nimeshinda tuzo ya miliki bunifu katika kitengo cha hataza. Nimeongoza kuwa mojawapo ya wenye hataza nyingi zaidi Tanzania na Afrika. Kwa hiyo kupitia tuzo hii nimefarijika sana, nimefurahi sana kuona BRELA kama wasimamizi wa miliki bunifu kutambua mchango wa miliki bunifu. Mimi kama mwanataaluma, kama mvumbuzi, hii ni hatua kubwa kwa nchi yetu kwamba inahamasisha pia hata wanataaluma ambao sana sana ndo wanamiliki hizi hataza kwamba waendelee kusajili kila wanachovumbua, basi wasajili hataza ili iweze kuwawezesha pia kiuchumi, iwalinde wao, ili hata mtu akiwaibia bunifu zao basi waweze kumshtaki. Ningepewa pesa ningetumia zingeisha, lakini hii tuzo inamaanisha kwamba kiashiria cha kutambua mchango wangu kama mwanataaluma, lakini inaashiria pia kwamba ubunifu, kwa sababu hata BRELA amekuwa wabunifu kutupa hizi tuzo. Kwa hiyo ni heshima, ni furaha, ni fahari na itatumika pia hata kunipatia pesa nyingine. Hii ni kielelezo kwamba kweli nimefanya kazi na zinatambulika hapa nchini. Hata nitakapoenda nje kwamba nchi imenitambua kupitia BRELA, basi ninachofanya kina manufaa kwa taifa na kwa dunia.
Pamoja na hii nitakukumbukeni maisha, hata nikiondoka duniani, watoto wangu, wajukuu zangu watajua babu yetu au baba yetu alikuwa hivi na hivi. Kwa hivyo mimi ukweli sina maneno ya kusema isipokuwa shukurani zangu nyingi sana zile kwa hawa waandaaji wa shughuli hii, na kujua kama kuna kizee au mtu mmoja anaitwa Profesa Mohamed Ilyas Zanzibar. Na Mungu akinijalia hai, nikirudi nyumbani nitakuja tena nitafute BRELA ili zinisaidie, kwa sababu nyimbo zangu nyingi sana zinapigwa pahali panaitwa Lango la Jiji na pasipoti yangu, au mfano kama hivi, siseme kwa ubaya, ile nyimbo ambayo nilimtungia Bi Kidude music inaitwa Mhogo wa Ng'ombe, ile sasa hivi worldwide ilishaanza inapigwa duniani. Ukienda India unaipiga, ukienda sijui Chigano unaipiga, lakini utakuta haina ile bado. Kwa hiyo hivi itabidi nije huku ni kwenye BRELA niandikishie, nikupeni na zile. Mimi nyimbo zangu zote mimi ndio nilomnyanyua Bi Kidude kwenda Ulaya, na mimi ndio nilomtungia, mbali kwamba mimi mwenyewe best singer na ni director wa kikosi cha taifa cha serikali cha Zanzibar.
Hello, leo ni tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2025 na hapa ni Johari Rotana, sehemu ambayo yanafanyika maadhimisho ya siku ya miliki ubunifu duniani. Itakumbuka kwamba tarehe 26 mwezi wa 4 ya kila mwaka dunia inaadhimisha siku ya miliki ubunifu duniani, lakini kitaifa, Ofisi ya Taifa ya Miliki Ubunifu Tanzania kwa maana ya BRELA imetenga tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2025 kwa mwaka huu kama siku ya kuadhimisha siku ya miliki ubunifu duniani. Sasa kuna mengi ambayo yatafanyika hapa Johari Rotana hii leo kama ambavyo tumekuwa tukikufahamisha huko nyuma. Kutakuwepo na tuzo kwa wale ambao wamefanya vizuri kwenye miliki ubunifu, kwa maana kuna yule msanii ambaye amesajili kazi nyingi zaidi za haki miliki atatunukiwa tuzo hii leo, lakini taasisi ambayo imewasilisha maombi mengi ya TAZA na yenyewe itapewa pia tuzo yake hii leo. Lakini pia wabunifu mbalimbali wako hapa kwa ajili ya kuweza kuonesha zile kazi zao ambazo wamezibuni, na unafahamu ya kwamba wanasema ubunifu ni zao la akili. Kwa hiyo kuna mazao mengi ya akili yako hapa, utakwenda kuyashuhudia siku hii ya leo, na nikwambie tu ya kwamba tutakuwepo live kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Pale Facebook tunapatikana kama BRELA_Tanzania, Twitter pia unatupata BRELA_Tanzania, na YouTube unatupata kwa jina la BRELA Tanzania ama BRELA Online TV utatupata, na tutakuwa live huko kukuletea kila ambacho kinaendelea hapa, na mimi nitahakikisha na kuletea kila ambacho kinajiri hapa Johari Rotana. Nikwambie tu karibu sana tuweze kusikilizia mdundo wa miliki ubunifu kwa pamoja.